Hola.
Shirikisho la soka barani Afrika leo lipo katika mkutano wake kwa ajili ya kutangaza timu ambazo zitakutana, kwa maana kwamba kuna draw itachezeshwa leo pale mjini Cairo kwa ajili ya kujua timu gani na timu gani inaweza kukutana na timu gani. Sasa hapa tutakwenda kutizama vilabu vyetu vya hapa ambavyo Geita Gold Mine, Simba, Yanga wao pia wapo katika draw hiyo. Tunaweza kuona Yanga itakutana na nani na Simba pia itakutana na nani na Geita Gold itakutana na nani. Sasa hapa kwa sababu draw bado haijapangwa, ni ngumu kujua kwamba timu nani na nani itakutana nani, lakini kwanza tutakwenda kutizama timu ambazo zitashiriki katika draw hiyo, timu ambazo zitachezeshwa katika draw hiyo. Kwanza nakutajia timu za awali ambazo hazitocheza katika hazitokuwepo katika kuchezeshwa draw, maanake hizi zitaanzia katika hatua ya makundi. Hapa nitazitaja zote kwa pamoja, timu za klabu bingwa, lakini timu za shirikisho kwa pamoja, ambazo hizo nitakazozitaja hazitohusishwa katika draw itakayofanyika leo. Hizo zitaanzia katika hatua ya makundi. Timu ya kwanza Wydad Casablanca, Raja Casablanca za nchini Morocco, lakini pia Berkane nao hatuanzia katika hatua hiyo ya awali. Mamelodi Sundowns, Marumo Gallants hao nao pia wamo. Yuko pia Azam FC kutoka Tanzania, Esperance Tunis, CS Sfaxien Club Africain, Zesco United hao pia hawatuanzia katika hatua ya raundi ya kwanza. Kuna US Main, J Sora, GD Sagrada Esperance nao pia wamo kwenye hatua zile za makundi. CS Multi Kampaya Diaby Nairas, TP Mazembe Al Ahly, DC Motema Pembe, Pyramids, Accra Hearts of Oak. Hizo ndo timu ambazo hazitochezeshwa draw, maanake hizi zitaanzia katika hatua ya makundi, na hizi ni timu ambazo zote kwa jumla klabu bingwa na shirikisho. Ziko timu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19, timu 19 ambazo hazitohusishwa na draw ya inayochezeshwa leo. Sasa nakutajia timu ambazo zipo katika draw. Kwa hiyo katika hizo timu ambazo nazokutajia mojawapo ndizo zitakutana na Simba ama Yanga. Hapa nataja kwanza, naanza kwanza na klabu bingwa. Nitataja timu ambazo za klabu bingwa tu, baadaye nitakuja kukutajia timu za shirikisho. Sasa naanza na Malawi, iko timu Nyasa Big Bullet. Mali iko Djibouti, Ice de Bamako na Udhib. Lakini pia iko timu ya Asoskao Black Bullet, ACN Negres, Rivers United, Plateau United, APR, Casamance Sport Club, La Passe FC, Bo Rangers FC, Cape Town City, Zolan FC, Lumbeki, Hilali, hii ni Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani. Iko pia El Merreikh ya Sudani. Tanzania Young Africa, Simba, Togo Asco de Kara, Tunis US Monastir, Vipers ya Uganda, Red Arrows, KMKM Zanzibar. Hizo timu bado naendelea hapa. CR Belouizdad ya nchini Nigeria, J Kalubia, APR, CD Premio Agosto hiyo Angola hiyo, Coton Sports Benini ya Benini, Lail Club di Caldigo, Flambeau di Center, Coton Sport ya nchini Kameruni, Olympic Lili di Bangui, Elect Sport, Volcano Club di Moron, AS Otoho, ASEC Mimosas ya nchini Cote d'Ivoire, Atisola iko AS Vita, iko Zamalek, Club Deportivo Mogromo, Royal Leopard, St George, Ethiopia, Aso Stedi Maji Hauk, Asante Kotoko, Horoya, Super Olympic di Africo, Leonazie, Matranta FC, Watanga, Al Ittihad, Al Hilal Tripoli, CFFA ya nchini Madagascar. Hiyo ndo listi ya timu ambazo zitachezeshwa draw. Kwa hivyo kuna uwezekano katika timu hizo zilizokutajia mmoja atakutana na Simba, mmoja atakutana na Dar es Salaam Afrika, hizi katika klabu bingwa barani Afrika. Sasa nimekutajia timu nyingi nyingi kweli kweli. Sasa nakwenda kutaja timu kadhaa tu ambazo je, zikikutana na Simba na Yanga itakuwaje? Kwa mfano timu kama CR Belouizdad ya nchini Algeria, lakini pia iko APR ya Angola, lakini pia klabu ambazo za kuogopwa sana hizi nakutajia tu kama ASEC Mimosas wa Cote d'Ivoire, lakini pia kuna Vita DRC Congo, kuna Zamalek ya Egypt. Hizo ni baadhi ya timu nazo pia ni hatari kukutana nazo, lakini pia ukiachana na hizo kuna timu nyingine hapa kama vile APR ya Rwanda, kuna Plateau ya Nigeria ambayo mwaka fulani ilishakutana na Simba hii. Huko pia Rivers United, iko pia timu nyingine kama El Merreikh ya Sudani, Al Hilal Omdurman pia ya Sudani, Vipers imecheza na Yanga juzi hapa katika siku ya mwananchi kutoka Uganda. Kuna Red Arrows, hiyo Red Arrows kutoka pale nchini Zambia. Kwa hivyo hizo ndo timu ambazo za kuogopwa zinaweza kukutana Simba na Yanga itakuwaje. Sasa baada ya kutaja hizo, ninakwenda kutaja timu ambazo zitachezeshwa draw ya klabu, draw ya shirikisho. Kumbuka nimekutajia timu ambazo zitachezeshwa draw leo nchini Misri ya klabu bingwa. Sasa nakwenda kutaja hizi za kombe la shirikisho ambazo sasa hizi huenda mojawapo itakutana na timu ya Geita Gold Mine ambao wao wataanzia katika hatua hii kuchezeshwa draw. Naanza hapa pia kuna timu kama CFFA, Al Hilal, no, kuna timu kama nakutajia hapa, kuna timu kama Azilili di Bamako, kuna Nouakchott King, kuna AS de Forces Armées Loyales, kuna Ferroviario de Beira, Azibonez, Lemo Stars FC, kuna Kwara United, AS Digali, St Michael United, kuna Kalori FC, Royal AM FC, Hilal FC Wau, Al Hilal Khartoum, Al Hilal Aishahir, Geita Gold kutoka Tanzania hiyo, ESSK, Book FC, iko pia Kipanga FC hii ya Zanzibar. Lakini pia iko timu nyingine kama vile Bufa du Bogul Security System, Ice Douanes, Bumani FC, PWD, Bandera, Ice State Abeche, CD Georgia, Asaki Telecom, kuna FC and Saint Eloi Lupopo. Iko pia Future FC hii ya kutoka pale nchini Misri. Lakini pia iko Interon Academy ya kutoka pale nchini Equatorial Guinea. Iko pia Mbadema Highlanders, kuna Fasi Kanema Sport Club, kuna Ngoridigo, Ashanti Golden Boys, kuna Milo FC, USCR, iko Eli Nasiri, iko Ali Hakdei, mwisho iko LG Gecko Plus hii kutoka nchini Madagascar. Hizo ndo timu ambazo mojawapo itakutana na Geita Gold Mine vyovyote itakavyokuwa, lakini itakutana nayo Geita Gold Mine. Azam hayupo katika swala hili, katika shughuli hii. Sasa tusubiri kuona nini kitajiri, lakini ndivyo draw itakavyochezeshwa. Tutakuletea update zote kuhusiana na kile ambacho kinatokea, na hapa tunasubiri kuona draw hiyo, Simba na Yanga wataangukia wapi pamoja na Geita Gold Mine. Kwa sasa sisi kama Real Media hatuna cha ziada, tukutakie siku njema na tukutane katika taarifa zingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Bye bye.